Anapata matatizo. Mwezi ukikomaa anakuwa vizuri. Hawa wote ni vitengo vya wakuu wa giza vinavyoshambulia. Kwa hiyo wakuu wa giza ni kitengo kipana. Pia walikuwa wanashambulia kupitia vitu. Kuna vifungo vingi walikuwa wanatumia, mfano kifungo cha moto, kifungo cha moto kupitia moto.
Kifungo cha moto.
Yeah.
Samahani kidogo.
Ndio.
Nakurudisha nyuma kidogo lakini sio mbali sana.
Ndio.
Nilikuwa nataka niulize Yesu, nataka niulize muda mrefu. Wakati ule unazungumza habari ya Lucifer.
Ndio.
Kipindi kile kuna ile mionekano na wewe upo kule kwenye wakati unafanya zile kazi. Kuna wakati wowote ambao kuna shambulizi lolote la kimungu lilikuja kuwashambulia na wewe ukashuhudia mapigo?
Yes. Ndio.
Tueleze ilikuwaje?
Ile siku siwezi kuisahau. Kuna kipindi tulikuwa kwenye kikao kikubwa, yani kuzimu, wale majemedali, wale Dark Angel, White Craft, wale
Sawa. Sawa.
wote, vitengo vyote
Mlikuwepo?
vilikuwepo vikubwa vikubwa vya wale malaika wa giza wakubwa. Tulikuwepo hapo angani kwenye temple ya Lucifer.
Sawa.
Sasa ile siku kuna huyu jamaa huyu Apollo. Apollo ni mkorofi, mkuu wa anga mkorofi. Tuko kwenye kikao, akawa anakatiza malaika mmoja huyu wa doria huyu Amiaili.
Sawa.
Akawa anakatiza, ni siku yake ilikuwa siku ya zamu.
Sawa.
Na muda huo huo tuna kikao pale kwenye temple ile ya pale juu.
Sawa.
Sasa wakati anakatiza Apollo, sababu yeye ndo mmiliki anga lile na yeye ndo wa doria, akaenda kujaribu kumzuia.
Sawa.
Ile kweli ilikuwa msala.
Ilikuwaje?
Kwa sababu wakati anaenda kujaribu kumzuia, yule ni malaika, yule Amiaili ni karibu ya kina maserafi wana moto hivi.
Sawa. Sawa.
Sasa wakati anajaribu kuzuia, Mungu aliagiza serafi, sijui ni yeye mwenyewe au ni Roho Mtakatifu au maserafi, manake vilikuja viumbe kama moto wakubwa, walikuja walipiga kwenye ile eneo yani pale ilibidi Lucifer aende kwenye chumba chake cha kujificha akimbie, na sisi ilibidi sasa tuende kwenye maeneo mengine tukimbie kwa muda, tuache himaya zetu zote, manake zilipigwa baragumu zinazotoa mvumo mkubwa, yani yule moto na mvumo mkubwa na nguvu kubwa, ukaja ukapiga ikamega sehemu ya nani ile tempo lake, na baadhi ya majini yalipata shida, yaliungua.
Sawa. Akimbie. Sawa.
Si wenyewe tulipata, havikuwa vya kawaida. Lucifer mwenyewe alipata, yani yule moto haukumkosa, japokuwa yeye hana kawaida ya kushindwa. Yeye akija anaanza kuwafariji anasema ndo mambo ya ibilisi hayo.
Sawa. Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo anasema yeye ya Apollo alikuwa anataka kujaribu kupigana na yule malaika wa Mungu.
Kwa hiyo yule ni Apollo ndio alikuwa anataka kujaribu. Ah, sawa sawa. Sawa.
Yeye yani yule mkorofi Apollo hakuwa na sababu, kwa sababu yule alikuwa anapita, sisi tulikuwa malango ya mashariki na kusini, yule alikuwa anapita magharibi, lango la mbinguni lile, anashuka,
Sawa. Yuko na mambo yake.
yuko na mambo yake. Yeye katoka huko kamfuata, walikuwa wanatufuata huku, moto ulikuwa unakuja, tulipigwa huku, manake shetani mwenyewe alikimbia, aliingia kuna sehemu ya siri wala yani yale mapigo naye alimpata, maana ule moto ulienda kwa kasi sana hewa. Kwa wale viumbe kuja pale, baada ya kuona watu kimbia, ndo wakarudi
Ah. Kipindi hiko huko pale ulivyoona lile tukio haukupata maswali yoyote kujua labda kumbe kuna vitu vina power kuliko nyinyi mlioko pale?
pale. Niliuliza bado wakati natumika kule, kwa sababu asilimia nyingi nilikuwa ya ile Ujini.
Mm.
Kwa hiyo nilipata swali fulani pia, kasema kama sisi viumbe wenye nguvu inakuwaje kuna viumbe vingine vinatutishia amani hivi?
Mm. Mm. Ndio.
Alafu ikaja akilini hivi, huyu Lucifer
Mm.
au kuna wenzie zaidi, ila yeye anatuficha.
Mhm.
Ila tukiona muonekano wa wale pale, wale ni white,
Mm. Mm.
alafu muda mwingi huwa anakuja kwa maumbo ya moto na nuru, ila yeye Lucifer ni white na dark, dark,
Sawa. Mm. White na dark. Wale moto na nuru.
moto na nuru.
Nuru ikija lazima iwachome.
Nuru ikija lazima mkimbie, kwa sababu lile umbo haliwezi kustahimili.
Sawa. Ah, sawa.
Yaani utukufu wa nuru ya shetani na nuru ya Mungu huwa shetani hawezi kustahimili.
Sawa sawa.
Lazima mkimbie, kwa sababu mtakuwa mna yale magamba
Mm.
mnamegeka nyama zile. Yaani lile umbo lina ni gumu la majini, lakini linapasuka hivi.
Mm. Huyo alikuwa ni malaika gani?
Huyu alikuwa Amiaili.
Amiaeli.
Amiaili.
Sasa angepita Yesu mwenyewe hapo ingekuwaje?
Hapo ndio ingekuwa shida.
Eh, eh.
Na ndio maana pale nilipata maswali mengi sana kwamba huyo kafiri mwenyewe anayesema kafiri hajaja, huyu ni malaika tu alipita akaja na wenzie, sijui Mungu aliamuru.
Eh, eh. Eh, eh. Mm.
Maana yake kile kikao tunatangaza ajenda nyingi chafu, lakini yule malaika hakuja kutibua ile, yeye alikuwa na safari zake magharibi, yaani lile lango amechomoka lango la mbinguni kule, ndo anaenda duniani.
Sawa. Sawa. Mm. Mm.
Sasa Apollo alienda kuchokonoa kule, yeye mwenyewe alirudi baru na wale jamaa wako nyuma mpaka kwenye hekalu hiyo akapiga wakamega,
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Hekalu likabomoka.
likabomoka likabomoka nusu.
Yeah. Sawa. Mm.
Kwa hiyo ikawa hasara. Lucifer akasikitika, akarudi pale akasikitika, akasema Ibilisi.
Mm.
Sasa kumbuka hivyo viumbe vinaweza kujenga tena
Mm. Ina maana mkiwa hiyo ilikuwa ni kwenye anga hapo.
kwenye anga.
Kwenye anga.
Yes.
Nimesikia umezungumza kwa mfano unaona lango la mbinguni. Ina maana kuna baadhi ya vitu mlikuwa mnaviona vya kimbingu,
Yaani ilikuwa ya
lakini vilivyoko nje sio ndani kule.
nje.
Mm.
Muda mwingine yani Lucifer tuseme kwamba yule alikuwa anachungulia.
Mm. Mm. Sawa.
Kuna vitu alikuwa anachungulia na vitu vingine alikuwa akisema kwamba kuna kitu Mungu anakileta, Mwenyezi Mungu amepanga hii 1 2 3 analifanya, unakuta vinakuja vinatokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anasema yeye na Mungu na huyu Mwenyezi Mungu, ina maana wako pamoja, wanajadili pamoja, kumbe anachungulia.
Mm. Mhm. Sawa.
Kwao sijui milango ya kule ni mipana, sisi tulikuwa tunaona tu lile lango kuu, lango kuu wale malaika wanakotokea, na ni marufuku kusogea pale.
Mm. Sawa. Mhm. Mm.
Yani tuko mbali mbali mbali, ni marufuku yani kuanzia nusu, tuseme nusu ya anga au theluthi tatu ya anga
Mm. Mm. Mm.
ni limetawaliwa na Mungu mwenyewe.
Sawa.
Kwa kuna sehemu kama sio wakati wa zamu ndio mna rahisi mnaweza kusurvey huko angani, lakini kama ni zamu ya malaika naona anatoka pale, ni marufuku kukatiza hayo maeneo.
Mm. Mm. Wakiwa hawatoki kwenye lango, kuna siku labda hawa wakina Apollo wakina nani labda waliwahi kwenda hata kufika pale getini kwenye lango la kimbingu pale au hata kusogea mno wagonge mlango.
Wale jamaa sio lango tu, yani walitamani mpaka kwenda kule ndani ya mageti, ila kinachoshindwa ni ule mpaka Mungu alivyoweka.
Eh, eh.
Kuna yani tuseme nini, yani pale mbinguni, pale kwenye hilo lango la mbinguni kuna utukufu mmoja ambao umezunguka ambao ni wa ajabu sana.
Mm. Mm. Sawa.
Yani beria, yani ameweka beria, alafu ile beria sasa pale hamna anayekatiza, manake ile beria
Ndo beria yenyewe. Mm. Mm.
yani ipo tuseme kama nini,
Mm.
mawimbi kama sio mawimbi,
Mm.
muda wote inakagua usalama, yani muda wote
Sawa. Mm.
zinatoka humo, vitu vya kuogofya ambao hata nyinyi mashetani mioyo inatetemeka hivi hivi, au ndo wakati wa kufa.
Mm. Sawa.
Yaani ukisogea pale unataka kufa, kwa sababu yani ule utukufu sio wa kawaida.
Mm. Sawa.
Ndo pale mimi nilijua huyu Mungu uweza wake ni wa ajabu. Yaani tunasema Mungu ni wa ajabu.
Mm.
Alafu tulikuwa najiuliza kwamba sasa huyu aliyeweka ufalme kule ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwenye lile yule nani, mbona ana nguvu sana?
Ndio.
Yeah. Basi yule jamaa akitufariji, yule Yusuf anakuja naye, anakuja na mbwembwe, anakuja na umbo lile la radi nini na nini, tunaamini basi huyu ndo Mungu.
Mm. Sawa.
Ila kiuhalisia malaika alikuwa kama muda huo aidha yuko zamu au zamu yake saa ngapi.
Mm.
Huwa ufalme wa giza tulikuwa tunafanya kazi pia kwa masaa, tunaangalia yule Apollo alikuwa na timing muda, na sisi wenyewe tulikuwa na time.
Sawa. Sawa. Mm.
Wakuu wa giza wanaenda kwa masaa.
Muda gani walikuwa wanautumia sana na ni kwa nini?
Wakuu wa giza, wakuu wa giza sana sana masaa ya usiku, lakini pia masaa ya mchana
Mm. Sawa. Mm.
wana mida yao. Yaani kule alikuwa anafanya kazi kwa masaa pia.
Mm.
Wakuu wa giza walikuwa tunashambulia, tulikuwa tunashambulia kupitia masaa.
Mm. Sawa.
Naangalia saa hii malaika zamu yuko hajarudi bado.
Mm.
Kwa hiyo mnasubiri, mnasubiri, mnaona saa kadhaa, kama leo siku fulani.
Mm.
Kwa hiyo ile siku naangalia tena siku kama ile, kweli atapita pale, atashuka na kupanda. Kwa hiyo mnajua kumbe kila saa fulani mpaka saa fulani huwa anashukaga malaika siku kama hii, mna rekodi zote.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inasaidia kwamba muda huu ni muda mzuri wa kusurvive, kuanza kupinga maombi ya watu, kuyazuia.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini mida hii ni mida ya kukaa kwa tahadhari, tena mbali,
Ni kukaa kimya, kujifungia.
kujifungia au kufanya shughuli zingine ambazo ni za huko huko.
Mm. Katika eneo la malaika ambalo ulikuwa unalizungumza hapo,
Ndio
kuna namna ambayo kuna masaa, unafahamu masaa ambayo utendaji wao.
eneo la malaika.
Kwa mfano umetuambia Jumatatu Gabrieli, Jumanne umesema Israeli, Jumatano Mikaeli na wengine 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 hapo na wengine wote.
Yeah.
Wana masaa yao au ni full time?
Wale wana masaa, wana masaa.
Wana masaa. Utatueleza sasa hivi au baadaye au inakuwaje?
Hiyo sasa niseme kwamba masaa hayo labda mtu anifuate private.
Mm. Ah, sawa.
Niseme private kwa sababu kuna wengine humu watatumia vibaya, wengine hawataomba, wengine hivi. Lakini masaa yalikuwepo na Mungu akinani, manake kiona huko baadaye Mungu anasema sasa tuna nani sana, manake nitasaidia hata wachawi wengine hapa wanaweza kumbe masaa.
Mm. Mm. Sawa. Hiyo unaweza kusema ngoja tusubiri bana, masaa yapite
Wako wachawi ambao hawajawahi fika hizo level, wala ndio maana wale wanaoanguka kwenye makanisa wanakamatwa, wanaweza kusubiri material kupigana na wana wa Mungu muda au kufanya vita siku fulani.
kufika hizo level. Kwa hiyo nasubiri material. Mm. Mm. Yeah.
Sasa wana wa Mungu kikubwa sana sana, ufalme wa giza unafanya kazi kwa masaa.
Mm.
Hiyo lazima kulijua.
Mm.
Kuna masaa ya mtu kufanikiwa,
Mm.
yani akiomba, mfano Jumatatu akiomba saa fulani mpaka saa fulani, muda fulani, mambo yake yanakaa vizuri.
Mm. Mm.
Kama mtu huyu labda anachoomba ni mapenzi ya Mungu au anachoomba kilitakiwa kifike, kilichelewesha kitafika.
Mm. Sawa.
Lakini kuna vingine Mungu mwenyewe anakaa kimya,
Subiri wakati.
anakuambia subiri wakati.
Mm.
Ila ukiendelea kurudia rudia, ukuta ule wakati ukifika unapata ile yake. Lakini kuna wengine wanacheleweshewa.
Mm.
Yaani kuna masaa Bwana Devi ukiomba
Mm.
unapata
Amina, amina.
yako masaa. Wala huu ina vita kubwa. Sasa Haya yanategemea na
Mm.
aina ya mtu, na pia hilo liko kwenye nyota, kipengele cha nyota.
Mm. Sawa.
Sasa wakati tunashambulia tulitumia vifaa vingi
Ulikuwa umefika eneo la moto.
na moto,
Si nini, si mashambulizi ya moto, kufungwa kwa moto sijui.
vifungo vya moto.
Eh.
Tulikuwa tunatumia silaha nyingi kama moto pia.
Mm.
Moto tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kushambulia, kutengeneza na mikataba na kushambulia kwa moto.
Mm.
Yaani moto ni silaha ya wakuu wa giza kushambulia, kwa sababu namna anavyofanya sasa moto, kipindi wewe unawasha moto wako au unapita sasa unakuta moto unaungua, moto unawaka, au unakuta tu mazingira fulani, yani moto, watu wanaota moto. Sasa pale huwa kuna mikataba au kuna mashambulizi yanaweza ikapitia moto, tulikuwa tunatumia kupitia moto. Mfano mtu ambaye umekoka moto ukajisahau, tulikuwa tunaweza kutumia ule moto tukavumisha, yani kama umebandika sufuria ya mafuta, tunavumisha ule moto. Mtu anaweka ile kitu anaweka jikoni, alafu anasahau. Kwa hiyo akisahau anakuta ghafla ule moto umekuwa mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo unaanza unakuta ndio hizi ajali hizi, mara moto imeunguza nyumba, nyumba zimeungua, mara si maeneo, unakuta biashara, duka limeungua, limewaka moto, si gari limewaka moto. Na ajali nyingi za ufalme wa giza zinakuwaga moto na waka,
Sawa.
zinakuwa na yani hizo gari zikigongana zinaungua mpaka mabaki.
Mm.
Sasa hizo mara nyingi zinakuwaga sio ajali za kawaida, manake mtu anaweza kuwa alikuwa anawindwa yupo mle, kwa akashambuliwa kupitia moto, ile ajali ya moto.
Mm. Sawa.
Lakini pia wakati mwingine kwa kuagiza vitu vingine vidogo sana uko tunavifanya,
Mm.
na unakuta mtu ameungua na uji.
Sawa.
Yaani kama mnataka mtu huyu kwamba yuko rohoni, mnataka mumpunguze kasi, tulikuwa tunatumia mbinu kama hizo.
Mm. Mm.
Unakuta anaungua na uji au
Kwenye ndoto au
kwenye mwili kabisa, tunasababisha kupitia moto, vitu vya moto hivi, ajali.
Mm. Mhm. Sawa.
Kwa unakuta kwenye ile gari au ile pikipiki aliyopanda tayari tunakuwa tayari tumesha ishikilia, yaani tunaishikilia.
Mm.
Mfano maajali haya mengi tulikuwa tunatumia kodi namba maalum, kwa maana mnatuma mionzi inaingia kwenye kile kifaa.
Mm. Mm. Mhm.
Kumbuka wanatumia vitu vya mviringo. Ile kodi namba inaweza kakaa ya kushambulia kile kifaa, inaweza kakaa hata pale kwenye seti mila kule kwa dereva kwenye seti mila, au pale kwenye dira ile inayosoma.
Mm. Mm.
Sasa kumbuka dira zile zote ziko chini ya ufalme wa giza.
Mm.
Yaani unapoona dira hizi za masaa, dira za magari inaenda inavyokimbia, inasoma inasoma.
Mm. Mm.
Sana sana dira za masaa huwa hazisomi, haziwezi kusoma bila ushiriki. Yaani ule ndio ufalme uliobuni hivyo vitu.
Mm.
Yaani tulikuwa tunatumia hivyo vitu, hizo dira, kwa ajili ya kushambulia, pia kwa ajili ya kurefusha masaa au kuyapunguza masaa.
Mm.
Kwa mtu mwingine kama tumekusudia apate ajali kupitia hiyo ile kodi namba ile mionzi, kwa sababu kuna vifaa vipo mle vingine ni vya kishetani, yaani vina uhusiano, vinaruhusu moja kwa moja nguvu kutoka kwa shetani,
Mm. Ndio.
vinapokea, vinasapoti. Kwa hiyo tukipiga ile mionzi kupitia nguvu ya enke, Lucifer au Leviathan, au kwa mimi ambao nilikuwepo kule kwenye eneo la Child of Morning, yani baraza letu lile la mimi nilikuwa kiongozi, yani nilikuwa nafika sehemu manake niko kwenye engo hizo za hao hapa, manake nilipendwa sana, yani Lucifer alinipenda sana kwenye hiyo ufalme wake, akawa ananipa.
Mm. Mhm. Mm. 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 Sawa. Mm.
Nitoka kwenye Shadow of Morning nikaenda kwenye Brothers of Light. Baada ya hapo nikawa sasa naendelea kufanya kazi kwenye kitengo cha pamoja, ofisi moja na kina Enki Lucifer na nani huyu God Black.
Mm.
Hawa wanafanya pamoja. Leviathan ndo huwa yeye ana kazi ya mara nyingi anapiga doria zile ofisi zisiharibike, pia ni wa kuingiza maagano na kuhakikisha anashambulia eneo ambalo kanisa linaomba sana, anatibua yale maombi, anatema ule moto.
Mm. Mm.
Huyu alikuwa anaitwa Dragon Prince, yani mtoto wa dragon au joka au Lucifer.
Mm. Mhm.
Yani alijipa hilo jina kwamba ni prince kwa sababu alikuwa ni kiongozi, naye ni mfalme, yani mwana mfalme anaitwa prince.
Sawa.
Kwa hiyo naye ni hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anapigana sana na anaua. Yeye Leviathan anaua kupitia pia ule moto anaotoa katika ulimwengu wa roho, pia ile mionzi anayoitoa, pia wakati mwingine anatumia upepo, wakati mwingine anatumia kama wanyama au ndege.
Mm. Mm. Mm.
Ukuta ndege anaenda anatua kwenye kanisa lile, au anatua kwenye eneo ambao mwana maombi yuko pale, ghafla anaanza kumvuta akiwa mbali, anamcontrol, anavuta ACD ya yule nguvu ya ACED ya yule mtu.
Mm. Ndio.
Kwa yule mtu anajikuta kasi ya maombi inapungua inapungua toka alivyoanza mpaka pale inapungua inapungua, anajikuta anashindwa kuomba, kuendelea na maombi, anaahirisha, na ule muda unarefushwa kwamba anakata tamaa kwamba muda wote huu tunaomba naomba naomba, anaondoka.
Mm.
Sasa kwa anatumia sana dira, zile vitu kama saa na hizi dira, kwamba yule bodaboda akipanda pale manake na control kile kifaa, ukicontrol ndo nakuta mara ameendesha, amegongana gari, ameripuka au yani unakuta mambo ambayo yasintofahamu.
Mm. Mhm.
Moto ule wa kuwa giza huwa ni moto ambao una maswali mengi, maanake unakuta unaweza ukawaka nyumba isiungue sana, lakini watu wa ndani wamekufa.
Mm. Sawa.
Au kawaka sehemu ukamaliza ukatoka shamba moja kwenda shamba jingine, anayewindwa ni yule wa shamba la pili, ila unaanzia huku shamba la kwanza.
Mm.
Mkizima unaweza usizimike kwa haraka, kwa sababu ni moto wenye manuizi.
Sawa.
Kuingia kwanza kwenye maombi, lazima muingie kwenye maombi alafu ndio kuuzima ule moto.
Sawa.
Kama kuna mioto hii ilitokea kipindi cha karibuni kile, manake ile ni Mungu pale, hawezi kawa moto ukazimwa wa kuwa giza kwamba watu wafanye maombi alafu usizimike, unazimika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moto wa kuwa giza kwamba ukiwaka unaweza kuwinda shamba la mtu aliokoka wakamtia hasara, kwa sababu analeta hasara. Yaani ule kazi yake kubwa ni kuvunja matumaini
Mm.
ya watu, kufanya watu wawe na taharuki, kufanya watu washangazwe.
Mm.
Wakuwa giza ni roho ya uovu. Pia nilikuwa naifanya ile kwamba mfano nikienda kwenye mkutano kwa watu waliookoka, kwa sababu adui mkubwa wa Lucifer ni mlokole.
Mm. Mm. Mhm.
Sijaisikia dini dini, ila wakisikia wokovu,
Sawa.
yani sio dhehebu, wokovu.
Mm.
Haijalishi huyu mtu yuko dhehebu gani, lakini je, ameokoka?
Utakatifu katika Yesu.
Utakatifu ndani ya Kristo alikuwa adui mkubwa sana wa Lucifer.
Mm.
Sasa kienda kwa mtu wa namna hiyo mwenye utakatifu, jinsi unavyomfifisha ni kwamba unaanza stage mpaka stage.
Mm.
Nilikuwa naanza mfano kumrudisha mpaka Mkristo huyu akaizoea dhambi, Naanza kwanza na vitu vidogo vidogo. Kwanza namwanzishia hali fulani, aidha kama huwa anaangaliaga mpira, nakuta huwa anaangalia kidogo kidogo, lakini kijua hii engo hii naweza kumferisha, manake nakuwa na masaa mengi kumtazamisha movie, season au mipira, na ile tunainogesha kwamba akiangalia season hii episode hii afuate mpaka iishe. Kwa kiufahamu unamcontrol ukiwa mbali, unamkamata ukiwa mbali kwamba asitoke pale, angalie vile vipengele vyote hata kama mpaka 1000 elfu ngapi. Na wakati mwingine au hata kama mpira basi awe tayari, manake wengine unakuta leo ameangalia, yani naanza hivi, alikuwa anaangalia nusu saa mpira au anaangalia tu matokeo, baadaye mnamnogesha, tukiwa tunamnogesha anaanza kuangalia vipindi vya mpira kwenye simu au kwenye TV. Baada ya muda tunamnogesha tena, tulikuwa tunamnogesha, tunampa nguvu na shauku na kiu ya kwenda uwanjani kuona. Yaani wanakuja mawakala wetu, tunaambia wewe mpira mzuri shuhudie mwenyewe, sio wa kuambiwa kuhadisiwa kwenye TV wala kwenye simu. Uwanjani pale ndio mpira pale unapochezwa ndio unaufaidi vizuri. Kwa sasa wale mawakala ambao mapepo yalikuwa chini yetu, yale mapepo yalikuwa yana uwezo wa kuenda kumwingia mtu na kumshawishi kwamba aanze sasa kufuatilia mipira.
Ndio.
Kwa unakuta mwisho wa siku wanaacha ibada, anataka aende akashuhudia live mpira, akaangalia kama Simba na Yanga, akaangalia sijui nini. Mwisho wa siku jinsi siku zinavyozidi kwenda anazoea ile hali, kumbe ndio giza, uovu unazidi kukua ndani yake. Sasa kadri siku anavyozidi kwenda, ule uovu unazidi kukua, unakuwa, unakuwa, mwisho wa siku anazoea, anamwacha Mungu, anaanza kushabikia mipira, anaanza kushabikia vitu vya ajabu ajabu, na anaingia kwenye dunia, inaingia ndani yake. Yaani giza lile linaanza taratibu, ule uovu taratibu, mwisho wa siku unapanda, unafurika, unafurika.
Unafurika.
Kwa hiyo kuna vifungo vingine ambavyo vinaendelea, kama vile kifungo ambacho ufalme wa giza pia unatumia chungu kuweza kufanya
Ndio.
mashambulizi dhidi ya mtu na dhidi ya familia au biashara. Chungu wanatumiaje? Kile chungu kunakuwa na mayai, wanachukua mayai visa.
Ndio.
Yale mayai yule mchawi anaamua sasa kuomba, alikuwa akiomba msaada kwetu, yale mayai anayapasua, akiyapasua alafu anayakoroga kwenye kile chungu, anakuwa na pia anakuwa na namba ambazo sisi tunakuwa tunampa.
Ndio.
Sasa hiyo pia inatumika bwana kwenye eneo la mizimu. Ninapozungumzia chungu ni mikataba pia ya kimizimu isiyoisha, mikataba ambayo inafuatilia toka kizazi mpaka kizazi, toka mababu, unakuta jambo lile lile linaendelea kumtesa mtu. Hiyo agano ni kwamba chungu kile pale wanapasua maivizo, anaweka mle na jina ya kiringe kile pale ina wanaongea.
Ndio.
Mfano moja ya majina, huwa majina haya ya kimizimu yana viringe, yana viringe.
Sawa.
Yaani kiringe hiki kama kinajulikana kwa kifungo chao, labda kifungo chao wao ni kwa ajili ya wamefungwa kwamba ni kifungo cha magonjwa.
Ndio.
Yaani hiki kinakuwa na sifa tofauti ambacho na kifungo kingine ambacho kina sifa kubwa kwa wao ni umaskini.
Sawa.
Na hivyo vinatofautiana pia kama kilinge kingine chenye sifa kubwa wao kwao ni kuzaa au kuoa mitala.
Ndoa za wake wengi.
Ndoa za wake wengi, navyo vinakuwa vinatofautiana na majina tofauti.
Mm. Mm.
Sasa kile chungu, yale mayai yakikoroga mle pale, kuna unaita jina la kilinge
Mm.
na maneno kwa maneno maalum ambayo yanahusiana na kilinge kile pale, kwamba kama ni kilinge cha mizimu ya, nichukulie mfano labda kilinge kikubwa ambacho nilikuwa nakiona kina mizimu yake ikikamata, imekamata watu sana.
Mm.
Kile kinaitwa Manu Altare Group,
Ndio.
yaani ni kilinge cha madhabahu ya Manu.
Mhm.
Ile pale, ile madhabahu ile, kwa sababu moja kwa moja kile kilikuwa na, yani kile kilikuwa kinawajibika kwa kuwa giza.
Mm.
Ile mizimu ilikuwa inakamata watu, hiki kilinge kinawakamata watu kwenye eneo, sana sana eneo la magonjwa.
Mm. Magonjwa.
Magonjwa haya tunaona magonjwa kinakamata sana hayo maeneo.
Mm.
Sasa wachawi huwa wanafanya, au wale waabudu mizimu wanafanya mapatano.
Sawa.
Kile kilinge wameshajua Manu, lile jina wanaandika mle kwenye chungu kwa kupitia kitu chenye ncha kali.
Mm.
Wanaandika kukiwa na mayai yamepasuliwa mle, pia kukiwa na mle kuna majina, aidha kunakuwa na majina ya watu au jina la huyo kiongozi wa kilinge au jina la kilinge.
Ndio.
Yanapokuwa yapo mle, wanaandika Manu Altar Group au Group Altar.
Ndio.
Akiandika mle, wanafanya ibada. Ile ibada inayofanyika, wanatoa mbuzi, wanachinja, au yule mbuzi wanamchoma, ile damu inavyomwagika wanamwagia kwenye kile kilinge, ile madhabahu wanakotengenezea hiyo sadaka na kutaka kuweka hayo vifungo.
Mm. Ndio.
Sasa wakishamaliza hapo hizo ibada, wanatoa na wengine wanatoa na pombe na fedha, wengine wanatoa na unga.
Ndio.
Wakishamaliza hapo, wanaita msaada, walikuwa wanaita msaada kwetu kwa wakuu wa giza, kwamba inawezekana kwenye familia hiyo kwamba kuna mtu alikuwa chini ya kilinge, chini ya mizimu.
Ndio.
Sasa huyo mmoja ametoka, ameanza kuisumbua, yani ameokoka, kwamba anaanza kushughulika na ile mizimu, anaipiga, anaivunja, inapata shida.
Ndio.
Sasa wala wanachofanya kupitia, kwa sababu huyo mtu anasumbua, wanapeleka kifungo mbali zaidi, wanauza kile kilinge kwa wakuu wa giza.
Sawa. Mm.
Kwa wakuu wa giza, kinachofanyika pale, tulikuwa tunafanya, tunawapa namba. Vile anavyokoroga yale mayai yapo mle na majina ya kile kilinge, namba inatokea pale chini.
Mm.
Vile wanavyoita wanakufanya ibada, huwa kuna namba zinatokea kwenye kile chungu.
Mm.
Yani afu yale mayai yanavyokauka kwa kupitia uwezo sasa wa Enki Lucifer,
Mm.
yale mayai yanakauka, ile maji yale mayai unavyokauka ndivyo ile namba inakolea, inakolea, inakolea. Na baada ya siku yakikauka kabisa, ile yai ikikauka, wanakunywa yale majini, alafu ile namba inakuwepo pale kile kilingi. Baada ya muda kile chungu kinapasuka.
Mm.
Kikipasuka manake moja kwa moja sasa wameuza hiyo familia au hiyo mizimu imeuza hiyo familia au ukoo huo au watu wa aina hiyo kwa kitengo kikubwa cha wakuu wa giza.